Habari nyingine anasema Spika wa Bunge la Afrika Mashariki Daniel Kidega amesema kama nchi za Afrika Mashariki zinataka kuendelea na kupunguza umasikini kwa watu wake, kuna umuhimu mkubwa wa kutekeleza azimio la Malabo ambalo linaitaka kila nchi mwanachama kutenga bajeti ya kilimo zaidi ya asilimia 10. Mwandishi wetu Jamila Omar kutoka Arusha ametuandalia taarifa ifuatayo.
Akifungua mkutano kwa niaba ya Spika wa Bunge la Afrika Mashariki katika mkutano unaohusu bajeti ya kilimo kwenye Jumuiya ya Afrika Mashariki mwaka 2016 unaofanyika jijini Arusha, mbunge wa Bunge la Afrika Mashariki Chris Opoka Okumu amesema endapo nchi wanachama zitawekeza katika kilimo, kina uwezo wa kuondoa umasikini na tatizo la chakula kwa asilimia 11 chini ya jangwa la Sahara kuliko sekta nyingine yoyote ukilinganisha sekta ya mafuta na gesi.
Agriculture is one of the East African region's most important sectors, with about 80% of the population of the EAC partner states living in rural areas and depending on agriculture for their livelihood.
Mkurugenzi mtendaji wa shirika la ANSAF Audax Rukongwe amesema licha ya sekta ya kilimo kuajiri nguvu kazi ya zaidi ya asilimia 60, nchi wanachama bado zinasuasua kutimiza bajeti ya asilimia 10, huku tangu azimio la Malabo lipitishwe miaka 10 iliyopita ni nchi ya Rwanda na Burundi pekee ndio zimevuka asilimia 10, huku Tanzania ikifikia asilimia 4.5 na nchi nyingine za Afrika Mashariki zikiwa chini ya asilimia 5.
Wanachama wa Afrika walivyokubaliana kule Maputo mwaka 2003 pamoja na mwaka 2014 kwamba kila nchi ni walau itenge bajeti ya asilimia 10 kwenye sekta ya kilimo, ambacho ingeweza kuchangia kuhakikisha kwamba kilimo kinakuwa kwa asilimia 6 kila mwaka, lakini pia kinachangia kuondoa umaskini na tatizo la chakula.
Lengo ni kwamba tunataka kuona tunatoka tu kwenye kule kusema kwamba tumepitisha maazimio na kukubaliana na maazimio kama ya Maputo, kwa sababu ilipita miaka 10 baada ya azimio ya Maputo.
Tatizo.